Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kumekuwa na mbinu nyingi za kuwakwamisha wagombea wa CUF. Taratibu za uteuzi zinamwagiza mgombea akale kiapo kwa hakimu wa wilaya. Hakimu wa wilaya ya Liwale aliondoka ghafla siku mbili kabla ya urejeshaji wa fomu za uteuzi. Viongozi wetu na mgombea walipoenda ofisi za hakimu wakakuta hayupo, wameambiwa amekwenda Lindi, haijulikani atarudi wakati gani. Kwa bahati viongozi wa wilaya kwa kushirikiana na mratibu wa uchaguzi tuliomtuma huko Liwale kutoka makao makuu, Mheshimiwa Masudi Omari Muhina, walimpeleka mgombea wilaya ya jirani ya Nachingwea kula kiapo kwa hakimu wa wilaya ya Nachingwea, kwamba ilionekana iliwekwa mkakati kwamba mgombea wetu ashindwe kupata fursa ya kula kiapo na kupata muhuri na saini ya hakimu wa wilaya, lakini walifanya maarifa, wakaenda Nachingwea. Kwa bahati wakamkuta hakimu wa wilaya kule, mgombea wetu akaweza kula kiapo. Katika kata ya Kibutuka, mgombea wa CUF Mdohoma Bashiru Ismail alienguliwa na msimamizi wa uchaguzi baada ya mgombea wa CCM kuweka pingamizi kwa mgombea wetu wa CUF. Na pingamizi aliyoweka mgombea wa CCM alisema kwamba mgombea wa CUF hakulipia fomu ya kugombea udiwani wa kata. Na sababu ya kusema hakulipia fomu ni kwamba kwenye stakabadhi ya malipo mgombea wetu jina lake lilivyoandikwa kwenye stakabadhi ya malipo ni Bashiru Ismaili Mdohoma. Maelekezo ya tume inawaeleza wagombea wachague jina la kwanza ambalo ni maarufu kwa wapiga kura katika eneo wanalogombea. Kwa hiyo yeye katika fomu yake ya uteuzi jina lake la kwanza aliloliandika ambalo ndio linaandikwa kwa herufi kubwa ni Mdohoma. Kaandika kwenye fomu ya uteuzi kwamba yeye ni Mdohoma, ndio jina lake la kwanza, na majina yake mengine ni Bashiru Ismail. Alipoenda kulipia stakabadhi, ameenda na kitambulisho chake cha kupigia kura, akaandika Mdohoma. Na kustajabisha, msimamizi wa uchaguzi ameikubali ile pingamizi na akamuondoa mgombea wetu udiwani. Bahati katibu wetu wa wilaya ni makini, akachukua fomu zote, akachukua pingamizi zote zilivyowekwa na zilivyojibiwa, akatuletea, tukazipeleka tume ya uchaguzi, na baadaye tume ya uchaguzi ikamrejesha Mdohoma kuwa mgombea wetu katika kata ya Kibutuka. Kwa hiyo unajikuta kwamba kama katibu asingekuwa makini, hizi ni kata za vijijini, ili kuweza kukata rufani inabidi kwanza upate fomu, uchukue pingamizi, uandike ilivyojibiwa, uambatanishe fomu hizo, uzipeleke tume ya uchaguzi. Kwa wagombea wengi katika maeneo ya vijijini, ukishaenguliwa ni vigumu sana kukata rufani. Kama asingekata rufani, mgombea wa CCM ingepita bila kupingwa katika kata ya Kibutuka. Polisi pia wameanza kamata kamata ya vijana wa CUF. Kwa mfano, siku ya kuamkia tarehe 6 Oktoba 2018, Vijana wetu waliokuwa wanategemewa kuwa mawakala, Abilahi Malunga, Juma Kenge na Kasimu Kikwilile, walikamatwa na polisi kwa kutuhumiwa kuwa wananunua vitambulisho vya kupigia kura, jambo ambalo sio kweli. Polisi waliwapekua nyumbani, walienda nyumbani kwa watuhumiwa na kupekua, hawakukuta vitambulisho vyovyote isipokuwa vitambulisho vya hao watuhumiwa na vitambulisho vya wake zao. Wamewekwa polisi, wamebakia polisi mpaka saa 12 jioni. Muda wa kula viapo umekwisha. Kwa hiyo vijana hao tulikuwa tunategemea kwamba wangekuwa mawakala, hawakuweza kula kiapo cha mawakala. Kwa bahati viongozi wetu wakawa wamejipanga vizuri, wakapata vijana wengine ambao walikula kiapo cha kuwa mawakala. Usiku wa tarehe 7 Oktoba, watu waliojitambulisha kuwa polisi walikwenda kata ya Liwale B. Kata hii ya Liwale B ndiyo kata ya mgombea wetu, ni diwani wa kata ya Liwale B, na wakamkamata Mwalimu Mbamba na mzee mmoja anaitwa Mzee Liguta. Mwalimu Mbamba alituhumiwa kuwa anaunga mkono mgombea wa CUF. Alipigwa sana na kuambiwa aondoke na arudi baada ya uchaguzi. Mwalimu huyo ameondoka Liwale na alikuwa ameogopa kweli kweli, hata kwenda polisi kutoa taarifa hakwenda, lakini kaondoka. La kusikitisha zaidi, mkuu wa mkoa wa Lindi ameweka kambi Liwale, amekutana na walimu na kuwatisha wasimuunge mkono mgombea wa CUF. Anadai anafanya mikutano ya kuhimiza maendeleo. Ukweli anatumia fedha na vyombo vya serikali kufanya kampeni za CCM. Anaenda vijijini anafanya mikutano, na wakati anapofanya mikutano anasoma majina ya wanachama wa CUF na kuwatisha kuwa atawakamata kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Watu wanatishwa na mkuu wa mkoa. Tunamtaka mkuu wa mkoa wa Lindi aondoke Liwale na kuwapa fursa wananchi kupiga kura katika hali ya uhuru. Tunaelewa kwamba mgombea wetu na katibu wetu wa wilaya wameandika barua ya malalamiko kwa msimamizi wa uchaguzi, na nina uhakika nakala wataipeleka tume. Tume itende haki. Hapa pana uchaguzi. Inakuwaje wakati ambapo pana kampeni za uchaguzi mkuu wa mkoa anaenda kufanya mikutano, anataja majina ya wanachama wa CUF na kuwatisha kwamba atawachukulia hatua? Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, atawakamata, atawaweka ndani. Lengo ni kuwatisha wananchi na hususan wapenzi wa chama cha CUF wasijitokeze kwa wingi katika uchaguzi huu. Hii siyo haki. Kuna taarifa za kiintelijensia tulizozipata kuwa CCM ina mpango wa kutumia vyombo vya dola kukamata vijana wengi wakiwemo mawakala kabla ya siku ya uchaguzi, ili mawakala wa CUF wakosekane kwenye vituo vya kupigia kura. Wananchi watishike, wasijitokeze kwa wingi kupiga kura. Taarifa hizo zinaeleza kuwa kuna watu wasiokuwa askari polisi watapewa uniform za polisi na kushiriki katika kamata kamata na kutisha wananchi. Kwa uzoefu tuliopata katika uchaguzi zilizopita, udanganyifu na wizi wa kura unatokea kwanza kwa kuzuia mawakala wasiwemo kwenye vituo vya kupigia kura vinapofunguliwa. Mawakala wetu wameapa, lakini hawakupewa nakala za viapo vyao. Katibu wa wilaya kaomba ufafanuzi wa swala hili kwa msimamizi wa uchaguzi. Mpaka sasa hajapata usimamizi huo. Kukataliwa mawakala Kuwepo kwenye vituo vya kupigia kura kabla zoezi la kupiga kura kuanza itakuwa ishara ya wizi wa kura na wa kutangaza matokeo ya kupanga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.